Sisi wote ni Watanzania. Kwenda kwetu. Wakenya warudi Kenya.
Hujambo na karibu. Wacha nichukue fursa hii kumshukuru mwenda zake Baba Raila Amolo Odinga. Odinga licha ya kwamba hakuongoza taifa la Kenya, alifunza Wakenya Gen Z jinsi ya kuandamana, jinsi ya mbinu watakazotumia Wakenya dhidi ya serikali ambayo haisikizi sauti zao. Leo hii mpaka wa Kenya na Tanzania kule Namanga, Sirare, tumeshuhudia vijana wengi ambao walisema hatuwezi shuhudia wenzetu wa Tanzania, sisi ni ndugu na dada, hatuwezi ona wakihangaika, lazima tufike pale tuwasaidie kuandamana. Ni swala ambalo limetrendi sana, yani Wakenya wanatoka kwao wanaenda kusuluhisha shida za majirani. Alafu kuna kanda moja ya video, lakini na nyinyi wa Tanzania sometimes ni ngumu sana kuandamana kwa Kiswahili. Nimetazama video moja ambayo Watanzania wanakimbia wakiimba hatutaki malaya, hatutaki malaya. Sana shindwa malaya ni nani? Hebu sikiza video hii alafu nitakuja niwaelezee jinsi Wakenya waliingia Tanzania na kuwasaidia wenzao kufanya maandamano.
Watakimbia peke yao hawa. Hawakimbia peke yao.
Sasa katika kanda moja ya video ambayo imetrendi sana kwa mitandao ya kijamii inamuonyesha askari polisi mmoja akivalia sare za maafisa wale polisi kutoka nchini Kenya akijaribu kutuliza umati. Kulikuwa na mvutano kati ya Watanzania na Wakenya. Tanzania wanasema Wakenya warudi kwao, wanatuchapia watoto wetu, alafu polisi naye anawaambia cool down, cool down, cool down. Kwa hiyo mpakani kule Namanga ilibidi maafisa wale wa polisi watumie vitoza machozi ili kutawanya kundi la umati mkubwa ambalo lilikuwa limejitokeza kwenda Tanzania kufanya maandamano. Lakini Wakenya jameni, hebu tutazame.
Sisi wote ni Watanzania. Kwenda kwetu.
Wakenya warudi Kenya. Wakenya turudi Kenya.
Sasa leo matokeo yanapoendelea kutangazwa hadi hivi sasa, obvious Mama Suluhu Hassan anaongoza kwa kura. Matokeo yametangazwa na Tume Huru ya Uchaguzi pale Tanzania, na tume hiyo, hesabu zinapoendelea kuhesabiwa za kura, Suluhu yupo kileleni. Hii si ajabu, hii si breaking news because we all knew Suluhu will always win kwa sababu aliwaondoa wapinzani wake. Kufikia sasa taifa la Tanzania linaelekea pabaya. Maandamano yamechacha mjini Arusha, Dar es Salaam, Tandale, licha ya kwamba jeshi la polisi lilitoa onyo na tahadhari hapo jana kwa kuweka kafyu, yaani Mtanzania yeyote katika miji hii asipatikane nje kuanzia mida ya saa 12 jioni.
Wale wanaoruhusiwa ni maafisa wa polisi ambao watakuwa wanapiga doria kusurvey, ili hii ni njia mojawapo ya kucap the situation, yani kudhibiti maandamano Tanzania. Vile vile Tanzania, serikali iliweza kutangaza kwamba maafisa wote wa serikali wafanye kazi kutoka nyumbani, ijapokuwa wale ambao kazi zao lazima wao wenyewe wapo, wawe hapo, physical presence. Ni swala ambalo limeendelea kuibua hisia mseto, na mashirika yale ya kutetea haki za kibinadamu yamelaani vikali, and also the wajumbe wale wa bunge lile la dunia limekataa kabisa, limesema uchaguzi wa Tanzania haukuwa wa haki na uhuru. Kwa hiyo ingawaje Samia Suluhu huenda akatangazwa kuwa mshindi, mataifa yale ya kigeni yanajua hakushinda kihalali, kwa sababu uchaguzi ule hauna hata waangalizi, international observers kutoka nje au mataifa ya nje, ambao siku zote hudhibitisha na huwa kama mashahidi kuangalia kwamba jinsi mchakato mzima wa uchaguzi, shughuli nzima inavyofanywa, kura zikipigwa, zikihesabiwa hadi mshindi kutangazwa. Kulikuwa na taarifa kwamba Mama Samia Suluhu na yule anayesimamia tume ya uchaguzi pale nchini Tanzania walikuwa wamepanga kudukua kura, kutibua kura zile, yani kuiba kura kwa minajili ya faida ya Mama Samia. Tanzania Gen Z hawatoweza kubembeleza masuala kama haya yaendelee kufanyika. Ndio maana leo hii Tanzania ina trendi, 254 ina trendi kote duniani kutokana na mchakato mbovu, mchakato ambao umejaa dosari, uchaguzi unaoendelea nchini humo. The world is watching. Mama Samia Suluhu Hassan lazima alipe. Hakuna kitu humu duniani unaweza kufanya ambacho hakina madhara yake. Ndio anaweza kuiba kura, ndio anaweza kuongoza Tanzania, lakini akumbuke hivi, madaraka ni ya muda. Power is temporal, na madaraka yoyote yale yanatokana na nguvu za kiraia. People are the ones who have power because hawa ndo wanakupigia kura, hawa ndo wanakuelect. Kwa hiyo ukiwafanyia mabovu, basi huenda mabovu hayo yakakuandama wewe. Hatujui kile ambacho kitafanyika Tanzania. Leo ni siku ya pili, bado maandamano yamechacha, na huu ni mwanzo wa sinema. Waswahili walisema asiyesikia la mkuu huvunjika guu.